Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Najua mara nyingi nimeshazoea nikipanda stejini naimba, ndio natakiwa nizungumze na kitete. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Jenerali Makamba na waheshimiwa viongozi wengine wa kitaifa, wasanii wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Kikubwa ambacho leo tuko hapa na mimi mmoja wapo niko hapa ni katika kumshukuru baba yetu, mlezi wetu, kiongozi wetu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa kipindi kirefu, na pia kumuaga katika safari yote nzuri ambayo tulikuwa naye, na pengine pia kumwambia mazuri machache na mengi ambayo ameyafanya, ambapo inawezekana yeye mwenyewe hatambui, lakini kuna vingi vizuri amevifanya, na ndio sababu ya kuwa nayo hapa na kumwambia. Naomba nipate ruksa ya kuendelea ndugu zangu. Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond. Nadhani watu wanashangaa kwa nini leo najitambulisha kama naitwa Nasib Abdul. Mheshimiwa Rais, miaka 10 nyuma wakati unaingia madarakani nilikuwa natambulika kama Nasibu Abdul kabisa. Hata nikipita kichochoroni hakuna mtu ananifahamu hata mtu mmoja kabisa. Lakini katika kipindi chako chote nafurahi kusema kama moja ya tunda ambalo limetoka katika uongozi wako ni Diamond, na maana katika kipindi kile mimi nimetokea hapo, na kiukweli kabisa ni zao na sifa kubwa ya nchi yetu hii. Kushukuru sana mheshimiwa. Na naamini sio tu mimi bali vijana wengi wa katika sanaa tofauti tofauti wametoka katika kipindi chako ambacho kwangu mimi naona ni sifa nzuri na maendeleo katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, nataka nirudishe watu nyuma kidogo kwa wasanii wenzangu na watu wengine, niwakumbushe wakati naanza mziki, nakumbuka kipindi mimi natoka toka ndo mheshimiwa unaingia katika awamu yako ya pili, kukawa kuna kampeni zinaanza pale, mimi ndo nachipukia pale. Lengo na madhumuni ya kutaka kuhadisia story hii ni kuambia vijana wenzangu kama tuache kulalamika lalamika kitu kidogo, si kiongozi akifanya afanye hivi na hivi na hivi. Lazima tuoneshe juhudi zetu wenyewe ili mheshimiwa au viongozi wengine watuone, iwe rahisi kwao kutufanikisha. Nakumbuka mwaka 2010 wakati zile kampeni zinaanza, mimi ndo kwanza nachipukia, nimetoa nenda kamwambie. Kumbuka mkutano wa kwanza ulifanyika viwanja vya Jangwani, nikajipenyeka penyeka nipate angalau nafasi tu ya kuperform pale, na kweli nikapata nafasi, lakini kwa bahati mbaya au nzuri nikawa nimepata tu nafasi ya kuperform pale na sio sehemu zingine. Nikasema da, kiukweli kabisa mimi nikiperform katika sehemu kama hizi zitanitengenezea mazingira mazuri, lakini pia kuna riski nitaipata, na mimi ndo kwanza nimeanza. Nikasema nitafanyaje? Nakumbuka baada ya show nilikuwa na show Moshi, nikasema sasa wenzangu wameenda Mwanza, mimi nafasi sijapata. Mheshimiwa, nilikata ndege kwa gharama yangu nikaja Mwanza. Baada ya kufika Mwanza nikajiingiza ingiza mpaka huko pale kwenye uwanja pale kunafanyika kampeni. Walivyoniona baadhi ya viongozi wa sehemu wakaniambia, wewe si msanii? Nikamwambia basi utapanda. Nikasema eh, nitapanda. Mheshimiwa, nilivyopanda balaa nilifanya pale, wakati nashuka nikasikia naambiwa Diamond, Mheshimiwa Rais anasema nataka upande tena. Sikuamini, sio mnafiki.
Lakini yote najitengenezea mazingira, najisogeza sogeza kwa mheshimiwa ajue kama kuna mtu anaitwa Diamond. Basi mara pili nikapanda tena, nilipopanda nikafanya vizuri zaidi. Nashuka nikamwambia mheshimiwa, nakwambia ukamsalimie. Nikawa natetemeka mwili mzima. Nikaenda nikamsalimia. Baada ya kumaliza pale nikajua kabisa nimefanya vizuri, nikajifanya kama natingisha. Jamani mimi narudi Dar. Akaniambia wewe, si tunaenda Musoma. Nilipofika Musoma nikapata bahati kabisa ya kula nini na mheshimiwa kwa mara ya kwanza, na zile picha mpaka leo ninazo. Sababu ya kuhadisia story hiyo fupi ni kusema kwamba vipaji tupu haviwezi kutosheleza, lazima sisi tuongeze juhudi ili viongozi watuone, tusibaki tu maskani tunalalamika kwamba wafanyi hivi wafanyi hivi, ila hali sisi wenyewe hatujitutumui ili kuwarahisishia. Hiyo ndio pointi yangu ya kusema hivi. Mheshimiwa, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu amejalia kipaji cha kuimba na kadhalika, lakini naamini mchango wako ni mkubwa sana kusababisha mimi kuwa hapa pamoja na vijana wenzangu ambao ni wasanii, kwa sababu ulitupa nafasi, ulituaminisha, ukatupa jukwaa na kusema kama vijana wangu mnaweza, onesheni kazi, na kazi zetu sasa hivi zinaonekana kuliko zamani. Uongo kweli? Pengine unaweza ukaliona neno lako sio kubwa sana ukisema vijana wangu wanafanya hivi na hivi, vijana wangu chezeni au fanyeni hivi, lakini kwetu sisi ni kubwa sana sana, na linatupa moyo na kutufanya kwamba tujitume zaidi. Na hapa unajua, unapokuwa katika hafla unafanya kitu ila hali unajua kabisa kama hichi kitu unachokifanya mkuu wa nchi ananitazama, unaongeza juhudi sana na unakuwa una moyo wa kufanya kazi sana. Mheshimiwa, umetumotivate vijana wengi sana na tunajituma, na naamini kabisa ulichokifanya ndio mazao na matunda tunayoona sasa hivi ya mziki wetu, na baadhi ya sanaa zetu zinafanya vizuri kabisa Afrika na ulimwenguni. Mheshimiwa, nisingependa nikuchoshe sana. Kwa furaha na masikitiko, kuna documentary fupi ambayo tumeiandaa ya wasanii wenzangu ambao wanazungumza, wanaelezea hisia zao kama nilivyozungumza mimi kwa kipindi hichi chote ambacho umekuwa na sisi. Tuombe uitazame, lakini pia nikupe hongera nyingine kwa sababu tumepata maendeleo mengine leo. Kijana wako nimepata mtoto wa kike. Katika miaka hii 10 ya mheshimiwa na mtoto nimepata. Jamani, si maendeleo kwenye nchi haya? Mheshimiwa, mtoto amezaliwa leo lakini amepata endorsement leo leo karibuni milioni 50 katika duka tu la kuwa anadhaminiwa kama mtoto anavalishwa na hilo duka. Mheshimiwa, sio maendeleo hayo jamani? Mheshimiwa, mtoto wa kwanza amezaliwa, amefungua akaunti yake ya Instagram mpaka sasa hivi imevunja rekodi na watu nafika 50,000. Sio kitu cha kawaida kabisa. Kwa katika Afrika ndio mtoto wa kwanza huyo alipata followers wengi Afrika nzima, anatokea Tanzania. Si maendeleo hayo? Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Ninakuomba nikuache niwakaribishe wenzangu. Asante sana.
Makofi, makofi kwa wingi kwa Dangote K Bin Laden.
Rais wa kwanza hajafanya Rais wa kwanza hajafanya modeling.
Halo.
Nimetoboa, nimefika. Mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia kuna watu wamedoji simu za mheshimiwa hapa. Nilidoji simu mbili na mimi. Kuna vitu ambavyo ningependa kusema sana na mshukuru kwa sababu sikuweza kutokea kwenye video, nimeamua nitokee live. Mtu wa kamera nimekuweza. Naomba nikae mbali sana kwa sababu Mheshimiwa Magufuli najua unaweza ukanifanya kitu mbaya sana endapo nikikosea kidogo.
Namshukuru mheshimiwa. To be a little bit serious, mheshimiwa aliweza kunipigia simu niliposhinda Big Brother. Nilikuwa maeneo ya wapi, petrol station, maeneo ya TSN, and I was very happy. I was very, very happy. Kulingana na mimi ambaye niseme I just came from nothing mpaka kuja kuwa somebody up there. Nilijisikia vizuri sana kwa sababu nimeweza kuweza kupeperusha bendera yetu, nimeweza kufanya vitu vikubwa na yeye pia ameweza kuviona. Na pia mheshimiwa akaweza kunialika kufika Serengeti, lakini mimi kama Mwafrika na Afrika wengine wengi ambao naomba mbadilishe tabia ya kutokuweza kwenda kuona wanyama wenu, sikuweza kwenda kuona wanyama kwa vitu vingine. Mheshimiwa, umefanya mambo makubwa sana. Mimi kama msanii siimbi wala si act. Nashukuru kwamba umeweza kututambua na kuweza kufanya mambo makubwa sana katika serikali yako, ikiwemo kuweza kuwawezesha sana kuweza kuvuka mipaka mpaka sasa hivi tunaweza kufanya vitu vikubwa sana. As a person also, kama mwananchi wa kawaida ambaye sio msanii, ningeweza kusema wewe ni rais pekee ambaye umeweza kusocialize with people to the maximum level tangu rais uanze. I am proud to not call you only my president but baba. Nakushukuru sana kwa kuwepo hapa. Asante.
Kigosi Ray, mgombea wa Kinondoni ambaye kura hazikutosha, rafiki yangu Steven Mengele Nyerere yupo hapa, ndugu zangu hao. Haya, tunaendelea. Kila mtu anataka kwenda kuongea kidogo naye pale. Safi, zamu yangu mimi tayari. Alright, tunaendelea. Baada ya Idris kwenda kutoa mkono, tunaendelea. Vijana ni wengi, vijana ni wengi, lakini tunatoa upendeleo maalum kwa mdogo wangu ambaye chati yake na iko juu, aje kusema mawili matatu kwa ufupi sana. Tafadhali Ali Kiba. Kiba, tafadhali sogea kipande hiki. Makofi sana kwa Kiba kwa ufupi, halafu tutaanza kusema yale ambayo yametuleta hapa. Tafadhali makofi kwa Kiba.
Habari za saizi. Nawashukuru sana wasanii wenzangu, vile vile namshukuru Mheshimiwa Rais na viongozi wote mliokuwepo mbele yangu, itifaki zingatiwe. Thank you. Kitu cha msingi nataka nizungumze kwamba safari yako Mheshimiwa na yangu vile vile zilikuwa zenye bahati kubwa sana. Kwa katika utawala wako Mheshimiwa, mafanikio katika maisha yangu vile vile niliweza kuyaona na nikaweza vile vile kupeperusha bendera ya Tanzania kama tulivyokuwa tunasapotiana kwa kuitangaza Tanzania kwa kipindi kile. Na vile vile Mheshimiwa, naweza kukuambia kitu kingine kwamba wewe ni mfano wa kuigwa kwa marais wengine, kwa sababu umefanya mengi sana uliowezesha kwamba kuona kwamba vijana wana uwezo wa kutangaza hii taifa. Uliweza kulipia kocha wa taifa wa timu ya taifa waweze kufundisha vijana wetu. Hicho ni kitu kingine vile vile watu wamesahau, lakini kiukweli Mheshimiwa umefanya mengi. Ningependa hilo pia likumbukwe. Na vile vile labda tuko kusaidia kidogo, vipaji bado tunavyo vingi sana. Mimi nilisikia kwamba Mheshimiwa, ukienda uwanjani wewe kuangalia mpira tunafungwa lazima. Kwa sababu gani? Hiyo haipendezi. Kwa hivyo cha msingi sana kwamba Mheshimiwa, tunaomba viongozi ambao wanaokuja, jamani, tunahitaji zile foundation kuanzia Mashuleni huko wapi huko watoto wadogo, mimi na imani tutafanikiwa tu, tusichoke wala nini, kwa sababu vipaji tunavyo. Mheshimiwa, tunaomba sana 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 hivi vyuo vya mpira viwepo sasa hivi na watoto wetu. Mimi nina mtoto anaitwa Samir Ali Salehe Kiba, anauputa sana mpira mheshimiwa, anaucheza mpira sio masiara kama babake. Mimi nimekuja tu kune mziki nature imekuja yenyewe kwa sababu babu yangu Tambwe Mabomba alikuwa mwanamuziki zamani, lakini mimi mwenyewe vile vile ninauputa. Simuona miguu yangu hii kidogo kama inatobo katikati, lakini ndio kwa sababu ya nani, ya kuingiza nyavuni. Kwa kitu kingine mheshimiwa, mimi nilikuwa nikisoma shule ya msingi Upanga, huko tumefundishwa vitu vingi sana. Tumefundishwa kuhusu wanyama, tumefundishwa mambo mengi sana ya nchi yetu, kwamba tuna maziwa, tuna milima, tuna mbuga nyingi sana za kuvutia, na sisi tunapenda sana, tunapendelewa sana kutembelewa na wageni. Sasa wageni hawa kila siku wanakuja kuona vitu vyetu hizo. Mimi binafsi kusikia ile swala la World Aid Campaign nilijitolea na nikapokea kwa mikono yangu yote miwili mheshimiwa, kwa sababu nahisi ni mali yangu, kwa sababu tulikuwa tukiambiwa shuleni kwamba wanyama, mbuga na milima yote hizi ni mali zetu. Sasa unajuaje kama mali yako bila kuilinda, bila kutembelea, bila kwenda kuenjoy nayo? Kwa hivyo mimi nilikwenda, naweza kusema nimwakilisha wenzangu wengine, lakini pia nawataka ni wa encourage vile vile muweze kutembelea, kwa sababu hakuna gharama yoyote ambayo unaweza ukawa umetumia sana sana zaidi shilingi 5,000 tu. Ila kila mbuga ina bei yake, lakini shilingi 5,000 tu unaruhusiwa kwa Mtanzania kuingia na kwenda kuenjoy. Mnakaribishwa sana. Kwa hivyo mheshimiwa, mimi niliweza kulivalia hili njuga na kutumia nguvu yangu kama msanii kuweza kutetea, kwa sababu na imani nina watu ambao wanapenda muziki wangu, kuwaambia waache ujangili, kwa sababu wanyama wanaowaangamiza na kuwateketeza, kuwaua kijangili zaidi, kwamba ni hawana hatia, ni wakutu sisi, wanatuibia, hizi ni mali zetu sisi. Hicho ni kitu ambacho nilifanya na bado naendelea kufanya, ila nawaomba ndugu zangu, wasanii wenzangu, wacheza mpira pia vile vile, nguvu yenu inahitajika, kwa sababu nyie pia ni mali yenu. Nashukuru sana mheshimiwa, pia nakuaga kwaheri sana. Tunashukuru sana, umetusaidia, umetutoa, ulifungua geti, ulifungua mlango wa ndani wa geti mpaka hebu tutoke nje. Tunashukuru sana mheshimiwa, asante sana.
Asha, Mheshimiwa, leo sio siku ya huzuni. Leo ni siku ya kihistoria. Na ndio sababu tuko hapa usiku wa leo. Sababu ya kwanza ni kwa sababu leo tunakwenda kukutangaza rasmi kama shujaa wa tasnia hii ya sanaa. Na tutafanya hivyo kisayansi, kwa maana kwamba tutatoa ushahidi usio na mapungufu. Pili, leo ni siku ya kihistoria kwa sababu tunaenda kuzindua vision mpya, kwa maana ya ndoto mpya ya tasnia ya sanaa nchini Tanzania. Na ni siku ya kihistoria pia kwa sababu mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa John Pombe Magufuli yuko hapa. Kwa hiyo na yeye atakuwa sehemu ya ndoto hii, na kama wananchi watampa ridhaa, basi atakuwa hana budi kuisimamia na kuhakikisha inatimia. Na sababu ya tatu ya kuwepo hapa mheshimiwa ni kwamba leo tunaenda kuambia umma wa Tanzania rasmi na kisayansi kwa namna gani sekta hii inachangia katika uchumi wa nchi hii. Kwa kuanza basi, Mheshimiwa Rais, Shirika la Kazi Duniani ILO mwaka 2003 liliitangaza tasnia ya sanaa kwa jina la sasa Creative Industry kama moja ya sekta yenye nguvu katika uchumi wa kisasa wa kidunia. Na hayo yamebainishwa katika tafiti mbalimbali.
Tafiti maarufu la shirika la haki miliki duniani maarufu kama World Intellectual Property Rights, tafiti ambazo zimefanyika nchi nyingi ulimwenguni. Imefanyika Russia, imefanyika Kenya, imefanyika Tanzania, imefanyika Japani, imefanyika USA. Malengo ya tafiti hizi ilikuwa ni kutathmini kisayansi mchango wa sekta ya creative industry ama tasnia ya sanaa katika uchumi ili kutoa dira kwa watunga sera za maendeleo na uchumi. Nchini Tanzania, utafiti huu ulifanyika mwaka 2010 na pia ulishirikiana na utafiti wa TRA ambao mheshimiwa uliufanyia udhamini binafsi. Na utafiti huu ulibainisha mambo yafuatayo. Tasnia hii ya sanaa kama creative industry inachangia 4% ya GDP kwa maana ya pato la taifa, ikiliingizia taifa hili bilioni 680 kwa mwaka. Na pia tasnia hii inatengeneza 5% ya ajira rasmi nchini Tanzania, kwa maana kwamba ikiingiza shilingi bilioni 83 kwa wafanyakazi katika sekta hii. Na pia tafiti hii ilibainisha wazi kwamba mwaka 2009 na 2010 tasnia hii iliingiza pato kubwa zaidi ya sekta ya madini na sekta ya usafirishaji. Na pia tafiti za BASATA za mwaka 2006 zilisema kwamba kuna Watanzania milioni 6 kwa maana ya wasanii ambao wanashiriki katika sekta hii, na sasa hivi wanakadiriwa kuwa wamekuwa milioni 10. Watu milioni 10 ni sawa na asilimia 22.22 ya wananchi wote wa taifa hili. Kwa hiyo Watanzania milioni 10 wanapata kipato chao kupitia sekta hii. Mheshimiwa Rais, tafiti huu ulifanyika pia katika nchi zinazoendelea na zilizoendelea. Kwa mfano nchini Nigeria, wao kwa mwaka wanaingiza dola milioni 107 kwa kuexport kazi za filamu, wakati Marekani wao wanaingiza zaidi ya dola trilioni 1 kwa kuexport filamu za Hollywood. Kwa hiyo kuna ushahidi wa kutosha na wa kisayansi kwamba hii ni sekta kubwa katika uchumi wa kisasa wa kidunia. Lakini Mheshimiwa Rais, tambua kwamba sekta mbalimbali za kiuchumi zimeweza kuibuka na kuwa sekta namba 1 kwa kuwa na kuandaliwa mazingira mazuri ya kisera, mazingira mazuri ya kitaasisi, mazingira mazuri ya kimiundombinu, mitaji na nguvu ya dola. Wale watu wanaojua historia wanatambua kabisa kwamba karne ya 15 Uingereza iliwafadhili wale merchants kwa kuwapa mitaji na kuwapa majeshi, wakazunguka ulimwenguni wakakusanya utajiri ambao baadaye ulizaa mapinduzi ya viwanda. Na wale ambao wana historia wenzangu, kama mnakumbuka karne ya 18, machifu wetu sisi walikuwa wanawapa ulinzi, walikuwa wanasupport wale walikuwa wafanyabiashara wanafanya long distance trade, wakina Tip Tip na wengineo. Na pia tunatambua kwamba wawekezaji wanapokuja nchini hapa huwa wanasema tunataka mtuandalie miundombinu mizuri, ulinzi wa sheria, muwe na demokrasia na muwe na taasisi. Lakini sekta yetu hii ya sanaa imeweza kuinuka pasipo kuandaliwa sera, pasipo kuandaliwa mitaji, pasipo kuandaliwa taasisi. Naomba tuwapigie makofi wasanii wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa miaka yako 10 ya ushujaa uliofanya kazi na sisi, umekuwa ukiwatambua kama wasanii, Lakini mbele yako leo nawatambulisha hawa kama the masters of the new economy, kwa maana kwamba magwiji wa uchumi mpya, kwa sababu tumeona bila sera, bila taasisi, bila mtaji wameibuka na wanachangia 4% ya GDP ya taifa hili. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwanza nitathibitisha kwamba tasnia hii ina mchango mkubwa katika uchumi wa taifa hili na uchumi wa kisasa ulimwenguni. Lakini sehemu ya pili ya kwa nini tuko hapa ni kukutangaza wewe kama shujaa ambaye kwanza ulitutambua. Nafikiri wameeleza vizuri sana waliotangulia hapa namna ambavyo ulivyowatambua. Mimi nikitoa ushahidi wangu, nimeshaonana na wewe zaidi ya mara tatu katika vikao vya kukaa mimi na wewe kama rais wa nchi. Tulionana Dodoma. Nakumbuka siku nyingine niko studio kwa Narili, nikapigwa simu, nikaambiwa Nikki, simu inatoka Ikulu. Mheshimiwa nataka kuongea na wewe. Kafika Ikulu saa 12, nimekaa Ikulu masaa 5. Na juzi pia umeniita na tumezungumza. Ukiwa kama kiongozi mkubwa wa chama na kiserikali, mtu ambaye tunajua unaonana na viongozi wa kimataifa, ukiwa nchini unaonana na viongozi wakubwa wa kitaifa, unaonana na wakuu wa makampuni, lakini umekuwa ukionana na wasanii kwa ukubwa huo huo, kwa level hiyo hiyo. Mheshimiwa Rais, vijana wameeleza vizuri sana, lakini kuna siri moja hawajaisema. Haikutokea tu, haikudondoka kutoka mbinguni wewe kutupenda sisi. Historia hii inazaliwa na wewe kuwaaminia vijana na kuamua kumpa majukumu makubwa Mheshimiwa January Makamba. Mheshimiwa January Makamba alivyosogea karibu yako, hakusogea yeye tu, akasogea na utamaduni wetu sisi vijana. Nakumbuka Oktoba mwaka 2005 wakati mnaenda kuanza kampeni Kusini, Mheshimiwa ukiwa na kanda zako za kina Njenje, JDC, lakini Mheshimiwa January Makamba alikuwa na kina Collection, na kina Mangwea, kina Joh Makini, kina Fidkio. Akakwambia Mheshimiwa, msikiliza hao vijana. Ukasikiliza, ukasema tuwatafute hao, watusaidie kwenye kampeni. Vijana wakatafutwa, wakaperform kwenye kampeni zako. Na baadaye kwa kampeni uliposhinda kwenye kualikwa siku ya unaapishwa uliwaalika. Na baada ya kualika pia wakati unaanza kazi ukasema tuwafanyie kazi hao vijana wametusaidia. Hiyo ni sababu ya kwanza, kwa sababu ili kitu kiweze kurasimishwa kwanza lazima kitambuliwe. Sababu ya pili, kwa muda mrefu kumekuwa na sintofahamu miongoni mwa watunga sera za kiuchumi na kimaendeleo dhidi ya mchango wa sekta hii katika uchumi. Wengi walikuwa wameona kama hii ni kazi ya watu ovyo ovyo, lakini mheshimiwa uliamua kujibu sintofahamu hii. Ulifadhili utafiti mkubwa wa TRA ambao walioshirikiana na WIPO, na takwimu zote zile ambazo nimezitoa hapa kuhusiana na mchango wa sekta hii katika uchumi ni mazao ya utafiti uliofadhili wewe. Kwa hiyo ukawa umewapa jibu watunga sera za uchumi na maendeleo la kisayansi. Na wasanii wote hapa ni mashahidi, wanatambua harakati zetu za kupigania wasanii kutambulika katika katiba inayopendekezwa. Kina JB tulikutana Mango Garden pale tukaita waandishi wa habari, harakati za kina Mona Lisa kwenda Dodoma kuongea na wajumbe wa bunge maalum. Lakini katiba inayopendekezwa, hoja ya wasanii imeingizwa, lakini iliweza kuingizwa kutokana na ushahidi uliozaliwa na utafiti ambao mheshimiwa uliufadhili. Pasipo majibu ya ule utafiti, ingetuia vigumu kuwashauri viongozi wa juu wa kiserikali na wabunge. Kwa hiyo pasipo ule utafiti, hoja za wasanii zisingeingizwa. Leo hii katika katiba inayopendekezwa, wasanii wametajwa kama mojawapo ya makundi maalum ya kiuchumi, na kwa mara ya kwanza mali isiyohamishika, yani miliki bunifu, imetajwa katika katiba.
Kama mnavyofahamu, katiba yetu iliyopita ilikuwa inatambua mali za aina mbili tu, mali inayohamishika na mali isiyohamishika. Lakini kuna kazi ya ubunifu haishikiki. Hauwezi kushika formula ya kutengeneza Coca-Cola, hauwezi kushika formula ya kutengeneza Azam Cola, lakini unaweza kuilinda. Kwa hiyo tunavyoongea leo kwenye katiba pendekezwa, mali isiyohamishika imetajwa, kitu ambacho Marekani wao walikitambua kikatiba toka mwaka 1787. Na huo ndio ukawa msingi wa kuzaliwa kwa brand kubwa kama Coca-Cola, Michael Jordan, Apple na zinginezo. Na Mheshimiwa Rais, unatambua kabisa kwamba kukua kwa sekta rasmi ni maendeleo ya kuendelea kwa sekta isiyo rasmi. Steve Jobs alianza kwenye garage, lakini kwa sababu ubunifu wake ulilindwa, Apple ikawa kubwa. Bill Gates alianzia mtaani, na leo hii tuna kina Joh Makini weusi wameanza Arusha, ya moto wameanza Temeke, Wasafi wameanza Tandale, lakini wasipolindwa itakuwa haina maana. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunakupongeza sana kwa sababu hoja hiyo imetambuliwa kikatiba. Ulinzi wa maisha ya msanii, tunatazamia ndoto yetu kufika mbele. Na uzuri ni kwamba ndoto hii leo tumeitangaza mbele ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo kama wananchi watampa ridhaa, kuwa kwako leo hii hapa kumesha kuhukumu. Hii ndoto itakuwa ni ya kwako, na kama utapata ridhaa wananchi lazima itimie. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya the Masters of the New Economy naomba kuwasilisha. Jamani, hii ni picha ya Mheshimiwa Rais, lakini ndani yake ina majina takriban ya wasanii wote wa movie na muziki. Kwa hiyo Mheshimiwa, hii ni zawadi tunakupa, tutaenda kuiweka nyumbani kwako. Viongozi watakapokuwa wakikutembelea wataiona, wajukuu zako wakati wanakuwa wataiona, waandishi wa habari wakati wakija wataiona. Kwa maana hiyo, wewe ni shujaa wa sekta hii. Naomba.
Leo ni siku ya aina yake. Kwa kweli nimefurahi kupita kiasi. Ndugu John Pombe Magufuli, Waziri wa Ujenzi na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, January Makamba, naibu waziri, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, katibu mwenezi wa mkoa, wa wilaya, wasanii na wageni waalikwa wenzangu, kwa kweli nimehemewa. Nakosa maneno mazuri ya kuelezea furaha yangu. Kwanza kupata fursa ya kujumuika nanyi, ni watu ninaowapenda sana. Lakini pili, kupata fursa ya kucheza. Napenda sana muziki. Katika kitu ambacho ninachokimisi ni fursa ya kucheza dansi. Ndio Kama hivi rahisi, lakini nilikuwa nakwenda DDC pale, nitakuwa kwenye mablogi huko, nasema rais kachanganyikiwa. Lakini nawashukuruni sana kwa kuandaa shughuli hii na kunialika. Kwa kweli sikuitegemea, lakini nashukuru sana kwa heshima kubwa mlionipa ya kuwa shujaa wenu. Nimepokea kwa moyo mkunjufu, kwa furaha sana. Nikki wa Pili ameeleza vizuri sana, ameeleza mambo ambayo tumekuwa tunazungumza. Na kwa nini nimekuwa nazungumza? Kwa sababu katika kipindi changu cha uongozi nilitaka kutumia nafasi kujaribu kusaidia wasanii. Kwa nini? Duniani huko ambapo shughuli ya usanii imepangwa vizuri, wasanii ni miongoni mwa matajiri wakubwa. Lakini sisi hapa katika kipindi kile cha ujana wangu, nilipokuwa nacheza dansi, ukienda kwenye mziki, msanii anamalizia kusema bwana, unavyoniona hivi, father fanya fanya kidogo, wanao nyumbani kesho inawezekana hata chai hawana. Ukiona wasanii wanafika hapa, ujue hii kuna tatizo kubwa. Kina Beyonce wale pamoja na umri mdogo, na Chris Brown pamoja na uhuni, na mpenzi wake Rihanna pamoja na machachari yao yote, lakini matajiri sana. Na ni kwa sababu ni matajiri sana, wana pesa nyingi katika umri mdogo, kila wanachokihitaji katika maisha wamemaliza, wanakwenda kufanya mambo hata hayana maana, ni kwa sababu wametajirika. Na Brad Pitt, George Clooney ni matajiri, wanalipwa malipo ya haki kwa kazi wanayoifanya. Sisi wasanii wetu wananufaika watu wa kati, kama alivyosema JB alipokufa Kanumba, nilipokuwa naambiwa unajua amekufa Kanumba, pamoja na umaarufu wote, hana kazi yoyote iko kwa jina lake, kwamba Kanumba amekufa, lakini kazi zote alizozifanya ni mali ya watu wa kati. Ndio nikakaa nao tukazungumza sana, nikasema hii kitu hatuwezi kuacha iendelee, lazima sisi kwenye serikali tujaribu kusaidia, kwa sababu niseme tu kwamba ni shughuli haieleweki sawa sawa, na ni shughuli kwa watu ambao hawajapata bahati kama niliyoipata mie.
Ya kucheza muziki, kuchanganyika na wasanii. Wanaona kama ni shughuli hivi ya watu wahuni wahuni hivi. Na ukiwa karibu nao ni kwamba ni watu ambao kwa kweli kama rais hustahili kuwa karibu nao. Lakini watu ambao wanaisaidia sana jamii. Muziki unastarehesha, muziki unaburudisha kweli. Hata kama sisi hivi wenye mastress mengi, lakini ukifika pale ukiweka muziki unayasahau kidogo yale ya ofisini yaliyokuudhi udhi hivi. Ukiamka asubuhi uko fresh. Ukiangalia na sinema ya JB yuko kwenye mpunga kule wapi kule Mbarali kule. Kwa kweli sasa ni kitu ambacho katika maisha ya kawaida tu ya jamii ni sehemu kubwa ya maisha ya kawaida ya jamii. Wacheza ngoma vijijini, waimba mashairi vijijini, ni moja ya shughuli kubwa katika jamii. Watu wakishamaliza kuvuna, wanachofanya ni kucheza ngoma tu. Ni sehemu ya maisha ya kawaida ya mwanadamu. Sasa nyinyi tofauti na wale wacheza ngoma Kikwerewe, cheza sisi Bigiriro, Bugi, Ngodo, Gombe Sugu, Mganda, lakini tunacheza kule ni ridhaa amateur, not professional. Nyinyi mziki ni sehemu ya maisha yenu. Sasa kama ni sehemu ya maisha yenu, ni lazima basi ubunifu wenu mliouingiza katika kutunga zile nyimbo, kuandika script za sinema, jasho mlilolitoa, kama tumemwona hapa Bushoke hapa anakupiga hewe mama we, anavuruka juu hapa ki ki ki. Jasho lake lile, ubunifu wake ndio ile intellectual property right yake ile, ni lazima alipe kutokana na kile kipaji alichokitumia. Sasa hapa kwetu sivyo. Kwa ndio pale nilipogharimia utafiti, nikasema nahitaji tukamjua msomi mmoja chuo kikuu tufanyie utafiti ule, tumelipa shilingi milioni 20. Nawapenda sana na wajali sana, na ninachopenda kwa katika kujali kwangu kwenu ni kuwasaidia tu. Haya yako ambayo yamekamilika, mengine hajakamilika, nitajitahidi katikati ya sasa na Oktoba yaweze kukamilika, na yale ambayo hatakuwa yamekamilika, nitakapokuwa na mkabidhi rais anayefuata, nitamwambia kuna kiporo hiki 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 kinachohusu wasanii. Kama akiwa Magufuli itakuwa rahisi kwangu zaidi. Na yeye amekuwepo hapa na Nikki pia akamfunga kabisa. Nimalize kwa kuwashukuru tena kwa kunifanya kuwa shujaa wenu. Kazi moja nitapenda kuifanya ni kuwa mlezi wa shughuli za sanaa.
Ambayo haina gharama, haina uzito. Nikiwa nimestaafu hii kazi naweza kuifanya bila, tena nitaifanya kwa raha. Nitaendelea kuwa sauti yenu, nitawasemea, nitawafungulia milango palipofungwa, kwa sababu napenda kwa kweli na nyinyi muwe kama wale wasanii wakubwa tu walioko duniani ambao ndio wanaoishi maisha mazuri. Kama sasa fikiria binti mdogo kama Taylor Swift. Sasa binti kama yule kwa mwaka analipwa dola milioni 55. Na hiyo ni mwaka huu. Miaka iliyopita alipata nyingi tu. Ndio maana yeye katika maisha yake tu anabadili mzee huyu, anachukua na kijana yule na nini basi. Kunakuwa na One Direction, anamaliza, anakuwa na mwingine. Kwa hiyo nirudie tena, kwa kweli nawashukuruni sana. Yaani katika siku ambayo nimepata raha kwa kweli ni leo. Na hasa pale nilipokuwa mnapiga ile miziki ya zamani ile kidogo ambayo nilipokuwa namwambia Januari hapo na JB kwamba nilipokuwa nasoma Tanga School mwaka 1970 tulikuwa tunatoroka pale Tanga School kwenda kumsikiliza Shakira pale anaimba, au Atomic Jazz Band, Jamhuri, Wanyama Wakali. Januari akasema huko ni mbali sana. Kuonyesha sisi miziki ile ile tunaijua ile. Lakini hata na hii ni wafuatiliaji wazuri, nayo pia tunaipenda. Wakati mwingine step zenu zinatushinda tu, lakini kutikisa kichwa hivi tunatikisa na kufuatilia kwa kichwa. Baada ya kusema jamani, asanteni sana, hongereni sana, nawatakia kila la heri. Tutaendelea kuwa pamoja nikiwa mlezi wa